Somo la leo linasema, nitajuaje mapenzi ya Mungu? Nitajuaje mapenzi ya Mungu? Kwa nini nitajuaje mapenzi ya Mungu? Yakobo sura ya 4 fungu la 3. Yakobo sura ya 4 fungu la 3 inaonyesha sababu ya kikwazo cha kutopokea majibu ya maombi ni kutojua yaliyo mapenzi ya Mungu. Biblia inasema, mnaomba hampokei kwa sababu mnaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Lakini fungu letu kuu linasema hivi katika Warumi linasema hivi, nitasoma kwa Biblia ya Habari Njema. Nasema Warumi 12 fungu la 2 nasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kugeuzwa fikra zenu, ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema linalompendeza Mungu, na sio tu jambo jema linalompendeza Mungu, kamilifu. Mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu, mapenzi ya Mungu yanayompendeza, mapenzi ya Mungu yanayomstahilia. Katika namba za Kiyahudi, namba 7 ndiyo namba kamilifu. Namba 7 inamaanisha ukamilifu, inamaanisha kitu kilichokamilika. Na hii inavyosema mapenzi ya Mungu yalivyokamilifu kwa Kiebrania, yani ni 7. Sio hiyo tu, namba 3 katika Kiebrania wao wanaposema namba 3 pia ni ukamilifu. Namba 3 ina maana ya umoja, lakini ina maana pia ya ukamilifu. Kuna namba ambazo zinajirudia maana yake. Lakini leo tutaondoka na namba 3, namba kamili, namba kamilifu, lakini pia namba 7, namba kamili, namba kamilifu. Haleluya. Tutaenda katika kitabu cha Wafalme, Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza fungu la kwanza nitasoma. Kulikuwa na mtu mmoja mjini Rama katika milima milima ya Efraimu, jina lake aliitwa Elikana wa kabila la Efraimu. Yeye alikuwa mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tou, mwana wa Sufu. Elikana alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na wa pili aliitwa Penina. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Kila mwaka Elikana alisafiri kutoka Rama kwenda kuabudu na kumtambikia Mwenyezi Mungu wa majeshi kule Shilo. Huko watoto wawili wa kiume wa Heli, Hofni na Finehasi, walikuwa makuhani wa Mwenyezi Mungu. Kila wakati Elikana alipotoa tambiko, alimpa mkewe Penina fungu moja la nyama na tambiko la fungu moja moja kwa watoto wake wa kiume na wa kike. Lakini Elikana alimpa Hana fungu moja, ingawa alikuwa anampenda sana Hana. Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia watoto, lakini Penina alikuwa akimchokoza Hana daima. Alikuwa amekasirika vikali na kumuuzi Hana kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa hakumjalia mtoto. Mambo hayo yaliendelea mwaka kwa mwaka. Kila mara Hana alikwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu. Penina alimkasirisha Hana, hata ikawa Hana alilia na kukata tamaa kula chakula chochote.
Elikana mmewe kila mara alimuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini hutaki kula? Na kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kuliko watoto 10 wa kiume? Siku moja walipokuwa wakimaliza kula na kunywa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Shilo, Hana akasimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa amekaa kwenye kiti karibu na mwimo wa hekalu ya Mwenyezi Mungu. Hana alikuwa na huzuni sana, na alipokuwa akimwomba Mungu, Mwenyezi Mungu, akawa analia kwa uchungu. Akaweka nadhiri akisema, E Mungu wa majeshi, kama tu utaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapita kichwani pake kamwe. Hana alipoendelea kuomba Mwenyezi Mungu, Hana alipoendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia tu midomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa ikicheza cheza, ila sauti yake haikusikika. Huyo Eli akafikiri kuwa Hana amelewa. Kwa hiyo akamwambia, utaendelea kulewa hata lini? Achana na kunywa divai. Lakini Hana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye tabu mno. Mimi sijanywa divai wala kunywa kinywaji kikali, bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliyo rohoni mwangu. Usinidhanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu. Kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na tabu yangu. Ndipo Eli akamwambia, nenda kwa amani, naye Mungu wa Israeli akupe kile ulichokiomba. Na hilo ndiyo neno la Bwana. Baba, tunaomba tena neno lako hili liguse maisha yetu katika jina la Yesu, amen. Nitajuaje mapenzi ya Mungu? Elikana ambaye ni mtoto wa kikuhani, anazaliwa katika koo wa kikuhani, anapata matatizo. Hata jina lake anaitwa Elikana, maana yake ya Elikana ni Mungu muumbaji. Mtoto wa kikuhani anapata matatizo, hana mtoto. Hii inamaanisha hata watoto wa Mungu, watu wa Mungu, walio wa Mungu, huwa kuna saa wanapungukiwa. Na hiyo isikutishe, maana yawezekana saa nyingine ukawa unajiuliza, mbona mimi ninamwabudu Mungu, ninamtumikia Mungu, lakini mbona sina moja mbili tatu? Hata walio wa Mungu huwa kuna saa wanapungukiwa. Na wakati huo kuwa na watoto ilikuwa ni dili. Kwanza kijamii, ulikuwa ukiwa na watoto wanakusaidia mambo ya kiuchumi, kwa sababu wakati huo watu walikuwa wakilima, watu walikuwa wakifuga, na walikuwa ili wapate urahisi wa kuweza kulima na kufuga wanatumia tunasema nguvu watu, manpower. Na hivyo iwe rahisi kuliko kumkodi mtu umlipe, ni vizuri ukawa na watoto wengi wakusaidie kwenye mashamba yako. Kwa hiyo kwenye sababu za kiuchumi za kijamii zilimfanya Elikana ajione amepungukiwa kiuchumi. Lakini pia watu wengi wa wakati huo ilikuwa ni utukufu na fahari kuonekana una watoto wa kutosha. Kwa hiyo walikuwa wana kitu tunasema ni prestige and glory. Wanafurahia kwamba fulani ana watoto wa kutosha. Lakini Elikana tunaona pamoja na hizo changamoto alizokuwa nazo za kiuchumi, za kijamii, sifa za kijamii, bado huyu Elikana Biblia inasema ya kwamba hakufanikiwa kuwa na mtoto.
Na hivyo akajitafutia solution la pili, akaoa mke wa pili. Unajua, saa nyingine tunaweza tukapishana na mapenzi ya Mungu kwa kujitafutia majibu ya maisha yetu. Pale ambapo unaona mambo yamekawia, pale ambapo unaona mambo bado hayajatokea, na ukadhani ya kwamba akili zako na fahamu zako zinaweza zikakusaidia kujitatua. Na ndiyo maana Yakobo anasema msifanye yaliyo matakwa yenu, msifanye yaliyo ya mwanadamu, bali myajue yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunakumbuka tulijifunza ya kwamba matatizo tuliyonayo mengine yanasababishwa na Mungu mwenyewe. Na hivyo wakati huo pia unaweza ukauliza, mbona pastor, kuna kitu hapo nimegundua, watu walikuwa wanaoa sana, watu walikuwa wanaoa wake wengi. Wakati huo kuoa wake wengi ilikuwa ni sababu za kijamii, sio za kiroho. Kuoa wanawake wengi ilikuwa sababu za kijamii. Mojawapo ilikuwa ni kwamba wanaume wengi walikuwa wanakufa vitani, na hivyo wanawake wengi wanabaki kama wajane. Kwa hiyo jamii zikatengeneza sera za kusema tunapunguza wajane, na hivyo tunaruhusu wanaume kuanza kuoa wanawake wengi. Na hivyo Elikana na yeye fact yake, sababu yake kwamba nioe mke wa pili anizalie watoto ili niendelee na shughuli zangu, ili niendelee kuwa na heshima ya mtaani. Saa nyingine akili zetu zinaweza zikatutuma tukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Elikana akajiongezea mke. Jambo ninaloliona kwa Elikana jema, pamoja na uovu aliokuwa nao, kama ingelikuwa ni mshiriki wetu hapa Dodoma Kati ameoa mke wa pili, si tungemvuta ushirika, si ndio? Au tungemwacha? Kama mimi ndio ningekuwa pasta wake ningefuta. Amen. Nyie nimeona hamtaki kupata hiyo hatia. Lakini Elikana pamoja na makosa aliyokuwa nayo, bado Biblia inatuambia Elikana aliendelea kuomba Mungu. Wow. Hata saa nyingine unapokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, usikate tamaa kumtegemea Mungu. Kwa sababu kitu ambacho shetani anakifunika kwenye maisha yetu ni kukufanya uwe na hatia. Akisha kuingiza kwenye shimo la dhambi, anakufanya kuwa na hatia. Hauna hamu ya maombi, hauna hamu ya kuimba, hauna hamu ya kumtumikia Mungu. Na niwatie moyo wa Kristo wenzangu, hata wale ambao tunaona ya kwamba wameanguka, tuwatie moyo kuendelea kumtumikia Mungu. Elikana pamoja na makosa yake, Biblia imetuambia kila mwaka alienda kuabudu, hakuacha kuabudu. Kila mwaka alitoa sadaka, kila mwaka alimwomba Mungu. Haleluya! Na hakumwomba tu Mungu peke yake, Biblia inasema naye alibeba wake zake wote, yaani mke na mchepuko, wakaenda kumwabudu Mungu. Sikiliza, kuna watu ambao waendi pamoja na mapenzi ya Mungu, lakini wanaficha dhambi zao, na wanazificha dhambi zao siku ya Sabato. Ikifika siku ya Sabato ndio wanaacha dhambi nyumbani, alafu wanakuja kanisani wakiwa wametulia, wanyenyekevu, wakijifanya watakatifu. Nikwambie, hautapata badiliko. Beba dhambi zako, njoo nazo kwa Mungu, mwambie Mungu, nitwae jinsi nilivyo. Elikana alibeba dhambi zake akaenda nazo wote kuabudu. Pale kwenye ibada, Biblia inasema kulikuwa kuna watoto wawili wa kuhani ambaye anaitwa Eli, Hofni na Phineas. Alafu mwandishi akaachana na kusema kitu chochote. Lakini ukienda sura ya pili ya Samueli wa kwanza, sura ya pili, utagundua ya kwamba Hofni na Phineas walikuwa ni wachungaji wa zamani, walikuwa ni wachungaji wa zamani. Unajua kuna zile misemo huwa tunasema wachungaji wa siku hizi. Huwa mnasikiaga hizo misemo eh? Au sio hapa Dodoma Kati? Wachungaji wa siku hizi, viongozi wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Ngoja nikuibulie kidogo wachungaji wa zamani. Wachungaji wa zamani, Eli pamoja na watoto wake wawili, Hofni na Phineas. Hawa wachungaji, ukisoma hiyo sura ya pili utagundua walikuwa wana dhambi katika umaarufu, yaani wana dhambi ambazo zinajulikana na waumini wao. Dhambi yao ya kwanza, Ilikuwa ni kwamba pale kwenye kuteketeza kuna sehemu ambayo inachukuliwa kama sadaka ya Mungu, yale zile nyama nono, sehemu zilizonona ndio ilikuwa inateketezwa hapo, anachukua Mungu. Alafu vile vingine vikaruhusiwa kwamba hapa atakula kuhani. Lakini hawa wachungaji wakageuka wakawa miungu watu, wao wakawa wanakula sehemu nono, alafu vile ambavyo ni vilivyopaswa wao kula ndio wakawa wanateketeza kwa ajili ya Mungu. Wachungaji wa zamani. Haikutoshea tu hapo, wachungaji hawa zamani hizo, ulipokuwa ukienda kuomba, ulipokuwa ukienda kufanya ibada, unaenda na sadaka. Na hivyo hawa wachungaji wakajitengenezea, wakajilimbukizia sana, wakawa wanachukua sadaka na zaidi. Kwa hiyo kuna sadaka hafanyi maombi. Halo, wachungaji wa zamani, hata Yesu hajaja. Wachungaji wa zamani. Haikutoshea tu hapo, hawa wachungaji wale waliokuwa wanaenda kuombewa jinsia ya kike walikuwa wanatembea nao, tunasema walikuwa wanatembea na wanawake ambao wanaenda kuombewa. Haikuishia tu hapo, hawa wachungaji wakawa wanalala na wale mashemasi wa zamu wanaokuwa wakihudumu kwa zamu, wale mashemasi wa kike. Hawa wachungaji wa zamani wakawa wanatembea nao, wachungaji wa zamani. Na mambo yao yaliibuka kiasi kwamba yakawa yako hadharani. Mwandishi anasema huko walikuwako hao wachungaji. Sikiliza, sikiliza vizuri, na naomba Roho wa Mungu akusaidie hili kulielewa vizuri. Biblia inasema kila mwaka Elikana na madhambi yake alienda kufanyiwa ibada kwa hao kina Hofni Phineas na baba yao ambao dhambi zao zilikuwa zinajulikana, lakini yeye alienda. Ufanye nini pale ambapo mchungaji Mabamba unajua madhambi yake na ndio anayekuhubiria? Ufanye nini pale ambapo waimbaji wanaokuhudumia, wanaomsifu Mungu hapa mbele, unajua madhambi yao? Ufanye nini pale wakati ambao mashemasi wanaokuongoza na viongozi wa kanisa unajua madhambi yao? Nikutie moyo, uendelee kumtumikia Mungu hapo hapo katikati ya viongozi wa kiroho waliopinda. Kuna mtu bado hajanielewa. Hauendi kumwabudu Pastor Mabamba, unaenda kumwabudu Mungu wako. Ni vile tu shetani ametuonyesha dhambi za watumishi wanaotuongoza ibada, ili tu akufanye unapomuona pale unaanza kuona dhambi yake. Nikwambie, usipoteze muda wako wewe unapomwangalia, hata ukiwa unajua madhambi yake, sema e Baba, nisaidie na mimi ni mwenye dhambi. Elikana aliendelea kuabudu kwa sababu gani? Yeye alikuwa anaangalia dhambi zake, hakuangalia dhambi za makuhani. Tatizo letu ni kwamba wewe unaangalia dhambi ya wenzako, unasahau kuangalia dhambi yako. Mwenyezi Mungu akusaidie uwe na macho ya kuona dhambi zako, kwa sababu Wakristo wengi tunaona dhambi za watu wengine, hatuoni dhambi zetu. Elikana alienda kuabudu kwenye nyumba ambayo viongozi wamepinda. Usiache kuja nyumbani kwa Bwana kisa viongozi. Usiache kumtolea Bwana kisa viongozi. Usiache kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu kisa viongozi. Sasa huyu mama aliomba, Biblia inasema kila mwaka aliomba apate mtoto, lakini Mungu akujibu hilo ombi. Kuna mtu ambaye ananisikiliza hapa, yawezekana ameomba kila mwaka, ni uchumi haujafunguka. Ameomba kila mwaka, ni amani ya ndoa haijatokea. Ameomba kila mwaka baraka ambazo ni zawadi ambazo zinaonekana, yawezekana mwingine ni kama Hana, ameomba mtoto kila mwaka, Mungu hajampatia.
Kuna mtu hapa yawezekana ameombea jambo fulani kila mwaka na Mungu hajampatia. Kila mwaka. Ulishapitia hiyo hali? Mimi nishawahi kupitia hiyo hali. Unaomba kitu mwaka kwa mwaka, unatoa sadaka, unafunga, lakini hakuna majibu. Na wengine wakifikia hapa ndio wanaanza zinaitwa plan B. Sema labda nijaribu upande wa pili. Na sasa hivi tunaishi katika kizazi cha 5G, karibu tunaenda 6G. Kizazi cha haraka, mambo ya haraka, microwave, vitu vya haraka. Kwa hiyo maisha kwenye akili zetu, kwenye bongo zetu, tunahitaji vitu vya haraka, kwa sababu dunia yenyewe iko kasi. Utakaa hapo mpaka lini? Nikutie moyo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa kabisa. Endelea kuomba kila mwaka. Haleluya. Nampenda Hana. Yeye aliomba kila mwaka, sio kama Sara. Kuna saa alikata tamaa, akasema mume wangu, oa huyu, tembea na huyu, kuzalia watoto. Lakini Hana aliamini kila siku kwamba ipo siku Mungu atajibu maombi yake. Hakubadilisha maombi. Na nikutie moyo, kuna watu wanasema ukiomba basi Mungu ameshasikia, nyamaza. Nikwambie, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kufunga, fungia watoto wako hata kama bado hawajapata badiliko. Endelea kuomba mama yangu. Usibadilishe. Endelea kuwa na focus, tunasema. Usibadili. Mwambie Mungu, mimi ninakuamini wewe. Sasa wewe mwenyewe uniangushe, aibu iwe ya kwetu wote. Tubebe aibu wote. Tubebe aibu wote. Hayo ndio maombi unapaswa uanze kuyaomba kwamba Mungu aibika na mimi, uone kama anapenda aibu. Hakuna ombi ambalo Mungu hatalisikia. Mume wake akaanza kumbembeleza, anamwambia wewe unalia nini wewe? Mimi nimekupa sehemu zako mbili. Sehemu walikuwa wakifanya kafara, mwanaume anatoa zawadi kwa mke wake kama mke, alafu kama mke amemzalia watoto anamuongezea sehemu ya pili, anamuongezea kwamba hii umenizalia watoto. Na hivyo akafanya hivyo Elikana akawa anamuhesabu kama amemzalia watoto, anamwambia kama ni zawadi ninakupa heshima ambayo mwanamke mwenye watoto anayo. Sasa una shida gani? Je, mimi si bora kuliko hao watoto 10 wa kiume? Unajua kuna watu wanaweza wakawa wanakuambia kwa nini unaombea hilo jambo na huku una 1 2 3 4. Haupaswi kuombea hili kwa sababu una hili tayari. Ni kweli saa nyingine tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani, lakini nikwambie, iwapo moyo wako bado unakusukuma, kwa sababu Mungu anafanya kazi na nia zetu. Ukiona hili jambo bado Roho wa Mungu anakusukuma kuliomba, ujue hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Halo? Utajuaje mapenzi ya Mungu? Utajuaje mapenzi ya Mungu? Hebu angalia katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Saa nyingine Mungu anafanya kazi na mioyo yetu. Waamuzi sura ya 10. Waamuzi sura ya 10 fungu la kwanza mpaka fungu lile la 4.
Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akaambia baba yake na mama yake akisema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Baba yake na mama yake ambao walikuwa ni Waadventista wa Sabato wakamwambia, je, hapana mwanamke mmoja kati ya hawa ndugu zako na katika jamaa wa ndugu zako hata uende kuoa mwanamke wa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Sikia fungu la 4. Lakini baba yake na mama yake hawakujua kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti hata wakati Wafilisti walipokuwa wakitawala Israeli. Lakini baba yake na mama yake hawakujua kwamba hii desire, hii tamaa ni ya Bwana. Jambo gumu hilo, Biblia ndio imeandika hapo. Jambo hili linatoka kwa nani? Samsoni asikii. Nini kinamtuma Samsoni? Ni Roho wa Bwana ndio anamtuma Samsoni, anamwambia hebu penda mwanamke huyu. Kwa fungu hili Samsoni hakukosea. Samsoni alikosea baadaye alipoendelea kufanya ya kwake. Imagine, kuna watu wanapingana na mapenzi ya Bwana kisa tu wanadhani ni mitazamo yao. Baba yao na mama yake wakapingana na mapenzi ya Bwana. Elikana anamwambia mke wake, mimi ni bora kuliko watoto 10, usiombe. Si mimi nakupenda. Hata kama dada zangu hawakupendi, mimi nakupenda. Wifi zako hawakupendi, mimi nakupenda. Usiridhike na faraja zilizoko. Mapenzi ya Bwana saa nyingine yanapitia uchungu na maumivu. Usikae kwenye eneo la faraja na kusema basi Bwana alishaamua, nimekubali. Hana alikuwa hali chakula na mwenzake alikuwa anamchokoza. Biblia inasema Hana aliomba sana kwa sababu mwenzake pia alimchokoza sana. Kuna watu wanaweza wakakupa hasira eh? Lakini Hana pamoja na kuwa na matatizo alijua ni wapi pa kukimbilia. Aliendelea kuwekeza nguvu zake kwenye hema ya Bwana. Nikwambie, kuna saa unapaswa uache sehemu za marafiki wa kukushauri, sehemu ambazo unaweza ukapata njia, unapata mwongozo, unaweza ukapata msaada wa mtaji, lakini unafaa unyanyuke na kusema nitaenda kwa Bwana, nitamlilia Bwana kilio changu. Sikiliza, Hana akaenda akakaa hekaluni pale, kuna kuhani mkuu amekaa. Alafu Hana akaanza kuomba. Ni kweli ninaamini kwenye maombi ya ukombozi, ni kweli ninaamini kwenye maombi ya kuombeana. Hata juzi nimewambia muombeane, lakini kuna saa mzigo wako hakuna atakaoelewa. Kuna watu wengine wataelewa mzigo wako ni kitu cha kijinga. Kuna watu saa nyingine wataelewa jambo lako ni jambo la ovyo. Kuna saa nyingine paswa kuomba mwenyewe. Hana akamwacha mme wake akasema huyu jamaa yeye ameridhika kwa sababu ana watoto, lakini Hana hakumwambia kuhani, hakumwambia pasta, naomba uniombee mzigo wangu. Hana akaingia ndani akakaa pale nyuma, akaanza kuomba, akaanza kulia, akaanza kuongea na Mungu. Kumbe kuna saa haupaswi hata kuombewa na mchungaji, kwa sababu sina nguvu za kubeba mzigo wako, sioni uchungu wa mzigo wako, sioni fedhea ya tatizo lako. Lia, funga, kataa kula, Fanya yote ambayo unaona ni sawa. It's okay. Beba mzigo wako. Beba mzigo wako. Sikia, kuhani akakurupuka. Akamwambia, wewe mwanamke wewe, utakunywa lini huo mvinyo? Achilia mbali divai unaokunywa. Sikilizeni wapendwa, mara nyingi tumewahukumu watu kwa sababu hatujui mizigo walionayo. Eli kuhani huyu anamuona kwa sababu anaomba pale, anapigapiga midomo. Dhambi nyingine waliokuwa nayo Eli na familia yake ni kwamba watoto wake walikuwa wanakunywa pombe, wanakunywa kileo. Sasa hivyo anaona aha, kumbe kila wote wanaopigaga mdomo ni kama walevi. Kwa hiyo saa nyingine tunahukumu watu wengine kwa dhambi zetu, kisa hatujazitenda saa hiyo. Kuna watu wakiona tu mtu amekaa na mdada na mkaka, unasikia hakunaga wa marafiki wa kiume na wa kike. Unajua mzee amekutangazia nini? Amekutangazia mimi ninajua mbinu za kizinzi kwa sababu na mimi nina macho ya uzinzi. Angalia, anasema tu wewe ni mlevi. Mara ngapi tumewahukumu watu hapa kanisani kwetu hapa hapa kwa makosa yasiyo ya kwao. Hana anaambiwa ni mlevi na kuhani. Kumbe hata saa nyingine wachungaji tunahukumu washiriki wetu kwa dhambi za uongo. Mungu anisaidie mimi Pastor Mabamba nisiwahukumu kwa dhambi za uongo. Hana anaposingiziwa anasema hasha bwana wangu. Unajua bwana wangu ni neno la heshima kwa Myahudi. Hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye huzuni, ninaomba moyoni mwangu, nina uchungu moyoni mwangu. Wow, nampenda mshiriki huyu. Angelikuwa ni wewe, unajijua umesingiziwa kwa dhambi isiyo ya kwako. Umeniona? Yaani mimi nikanaomba, halafu wewe unaniambia mimi nimekunywa pombe. Muone, wewe mwenyewe uone watoto wako. Lakini bado mwanamke huyu anajua maovu ya kuhani. Anajua ya kwamba hichi hata kuhani anachonishtumu sio cha kwangu. Anasema bwana wangu, mimi ninamlilia Mungu wangu. Hana ni mwanamke mnyenyekevu. Hana anatufundisha unyenyekevu. Niliwaambia msijitetee, mtetezi wenu yuko hai. Saa nyingine hatupati promotion. Eti unakuta kabisa Mkristo naye saa nyingine anagombania kiwanja. Jamaa mmoja kule Mara, kisa hiki kiliwahi kuandikwa kwenye yale masomo ya nchi za mbali, lakini kikiwa kinatokea Mara, Tanzania. Huyu jamaa aliibiwa ng'ombe usiku, wakaswaga ng'ombe zake wote wakaisha. Walipoisha, yeye na mke wake wakataharuki. Baba, ng'ombe wameisha zizini. Wakachoma kinyesi cha ng'ombe ni cha moto. Hiyo ni taarifa kwamba ng'ombe hawako mbali, wameondoka muda tu huu huu. Mke wake akamwambia, mume wangu, tupige yoye kwa sababu ng'ombe hawako mbali. Yule baba akamwambia mke wake maneno ya imani, akamwambia, mke wangu, mimi Muadventista nipige yoye wanicheke. Walikuwa wananiambia nizindike, nikakataa. Walikuwa wananiambia niweke ulinzi wa aina za kipepo, nikakataa. Sasa nipige yoye ili nichekwe? Hakuna. Amsha watoto. Watoto wakaamshwa, baba na mama wakapiga magoti kwenye zizi la ng'ombe, kwenye vinyesi. Jana juzi nilikuwa nawaambia vitu vyetu tunavyovijua huwa hatuvipendi. Wao wakapiga magoti hapo.
Baba huyu akaomba ombi kubwa kubwa sana, sijawahi kusikia ombi kubwa kama hili. Akasema, Mungu, wewe umetuahidi malaika zako wanatulinda tunaokucha. Sasa Mungu, ninakuuliza, malaika wanaopaswa kunilinda mbona hawapo? Wawajibishe Bwana. Alafu akamwambia mke wake, twende tulale, mimi nikae natafuta ng'ombe. Kazi ya malaika ni nini? Kunilinda mimi na vitu vyangu. Hapo Mara, mkoa wa Mara. Kisa kinasema baada ya dakika 15 ng'ombe walirudi kwa kasi, mikia ikiwa juu. Miujiza isiyo ya kawaida. Wakaingia zizini. Baba bado hakupata uhakika, akasema mke wangu, hebu hesabu. Akahesabu, akasema wamerudi wote sawa. Akaambia mke wangu, tupige tena magoti tuombe. Akafanya ombi makini la shukrani, akasema, Baba, ninakupenda kwa sababu hauna mzaa, nimeona umeshughulika na malaika zako. Saa nyingine hatupati utetezi kwa sababu tulianza kujitetea. Haki yangu Bwana, si dunia inafundisha haki? Chukuliwa kiwanja, piga prayer, uone Mungu atakavyo kusurprise. Utaona atakwambia sasa jirani, mimi nahama na hapa na hapa nikuuzie. Hana hakujitetea. Sikiliza, kuhani asiyefaa, kuhani mwenye dhambi, bado alikuwa na sauti. Akamwekea mkono Hana, akamwambia nenda mama, Bwana akupe ambayo unayahitaji. Ukiendelea kusoma Biblia inasema Hana aliacha kulia, Hana alianza kula kuanzia muda huo, lakini amepewa mkono na kuhani mwenye dhambi. Kuna vitu hautavipokea kwa sababu Bwana alishawapa watu. Ndiyo maana Daudi alijua Sauli ameshaondoka na mapenzi ya Mungu, lakini akasema still huyu ni mti wa mafuta wa Mungu. Sulemani alimwomba Mungu akasema, Mungu nipatie hekima. Ampe nini? Ampe nini? Hekima. Lakini Kumbukumbu la Torati 34 Biblia inasema Yoshua yeye alijawa na hekima. Sio kwamba Mungu alimpa, ni kwa sababu Musa alimpa hekima. Nimesemaje? Kumbukumbu la Torati 34, Yoshua alijawa na hekima ambayo Sulemani alijawa na hekima, lakini Yoshua hakupewa hekima na Mungu, alipewa hekima na Musa. Bwana atufundishe unyenyekevu. Bwana atufundishe kuyajua mapenzi ya Mungu hata katikati ya watu ambao tunadhani wananuka, kuna watu ambao wameoza. Mara hii Ana akapata mtoto. Haleluya! Miaka na miaka ameomba hakuna mtoto. Mara hii Ana amepata mtoto. Sikiliza, Hana amepata mtoto mara hii kwa sababu ya jambo tofauti. Mwanzoni Hana Aliomba mtoto ili ambabaishe Penina, kwa sababu kila mwaka aliomba kwa sababu mwenzake humchokoza. Kuna watu tunaombea watoto tu kwa sababu mawifi zetu, mama mkwe ni wachokozi. Kuna watu tunaomba ndoa ili tu tuonekane kwenye jamii tumeolewa, tumeoa. Kuna watu tu tunaomba kazi ili tu tuonekane kwamba na sisi tumepata kazi, tumepata biashara. Yaani pressure. Ndio maana anasema mgeuzwe nia zenu, msifuatishe ya dunia hii. Ya duniani ndio unaomba ili upate uonekane. Ndio maana Yesu alisema msiombe kama hao wanaotaka ili waonekane, kwa sababu yao thawabu yao duniani walishaipata, walishaonekana wana majumba, walishaonekana wana magari, walishaonekana wana familia. Nyie msiombe hivyo. Anasema nyie mtakapoomba muombe hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina linatukuzwa hata tukiwa tuna shida. Jina linatukuzwa hata tukiwa na njaa. Jina litukuzwe mwishoni, jina linatukuzwa mwanzoni. Lakini ufalme wako uje, ufalme wako ukija, mapenzi yako yatimizwe. Yaani kile unachokitaka wewe kwenye maisha yetu ndio kiwe. Ulipiga kura kuzaliwa? Haukupiga kura kuzaliwa, ni mapenzi ya Mungu. Ulipiga kura jinsia yako? Ulichagua familia yako? Hivi unaweza ukageuza familia yako? Unaweza ukageuza rangi yako? Utajitahidi tu, lakini baadaye utakuwa unaonekana wewe mweusi. Yaani kama ambavyo Mungu alijipendekeza, nimesemaje? Alijipendekeza akakuleta duniani pasipo uchaguzi wako, alijipendekeza akakuchagulia jinsia, alijipendekeza akakuchagulia familia. Ndivyo hivyo ilivyo kumruhusu yeye aendelee kutimiza yaliyo mapenzi yake. Mungu alikuumba mwanamume kwa sababu ana mapenzi na wewe. Haupaswi kuwa shoga, ana mapenzi na wewe. Mungu alikuumba jinsi ulivyo kwa kimo chako kwa sababu ana mapenzi na wewe. Na nzuri zaidi, alipoweka tarehe ya kuzaliwa, haijalishi ulizaliwa na kahaba, kwani Gideon, Yefta alizaliwa na kahaba, lakini huyo ndio Mungu alikuwa amemchagua aliokoe taifa la Mungu. Mapenzi ya Mungu saa nyingine ni mabaya kwa macho ya kibinadamu. Imagine Yefta, jamii ikamkataa. Huyu mtoto wa kahaba, mtoto wa uzinifu huyu, huyu ndio aje aokoe watu wa Mungu? Mtoto wa uzinzi. Nikwambie, upo kwa mapenzi ya Mungu. Kila siku unapaswa uamke asubuhi na mapema kama Daudi anavyoomba katika Zaburi ile sura ya 5, anasema asubuhi nitatambika dua yangu na kungoja ili niyaone mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu siku ya leo. Haijalishi ni magumu kiasi gani, unapaswa uyaombe kuyajua mapenzi ya Mungu. Hana aliomba miaka na miaka, hakuweza kupata kwa sababu aliomba ili amridhishe Elikana, aliomba ili ampendezeshe Penina, aliomba ili asionekane yeye ni tasa, aliomba ili aonekane yeye ana mtoto. Sikiliza, sasa hivi Hana akabadilisha maombi yake, akasema, Mungu, utakaponikumbuka mimi mtumishi wako na kunipatia mimi mtoto, sio mtoto tu, mtoto wa kiume. Wow. Zamani nilikuwa naambiwa ukiwa unamwomba Mungu usifumbue macho, usifumbe jicho moja, eh? Yaani usio unachagua, usio unafanya nini? Unachagua. Lakini hapa anasema ukiwa unaomba ujue nini unataka. Si ujifunza Bartimayo alijua nini anataka. Yesu alimuuliza unataka nikufanyie nini katika umaskini, katika ukipofu, kupoteza heshima. Hana akasema si mtoto tu, nipatie mtoto wa kiume. Kumbe una uwezo wa kuomba Mungu kazi, sio tu kazi na mshahara wake.
Yaani mimi natamani mimi ndo ningekuwa mshiriki, alafu naambiwa haya maneno na wewe uwe pastor, uniambie haya maneno. Unaweza ukamuomba Mungu kazi na eneo lake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nakupa ruksa hiyo. Bartimayo, Biblia inasema aliita, Bwana mwana wa Daudi unirehemu. Mungu hakurehemu na nini? Hakurehemu kwa sababu hajui ni kurehemu na nini. Umaskini ni kurehemu na nini? Umepoteza heshima ni kurehemu na nini? Kipofu ni kurehemu na lipi? Baba, nipe kazi. Kazi gani? Yoyote tu baba. Baba, nikunyanyue, ninyanyue, nikunyanyue vipi? Vyovyote tu baba. Ifike saa uanze kusema, Bwana, ninaomba unipatie kazi, ila tu sio kazi ambayo inachezea mshahara huu. Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema utupatie leo mkate wetu. Mahitaji yetu Mungu anayajua na amesema tumuombe. Tena utupatie mahitaji yetu alafu ndio utusamee makosa. Kwa hiyo mahitaji yetu ni ya kwanza, alafu baadaye ndio tunaomba kusamehewa. Maneno haya Hana anasema si tu wa kiume, imradi wa kiume. Maana anaweza akawa wa kiume ila shoga. Naomba wa kiume ambaye atakutumikia. Sikiliza, Hana akajibiwa maombi, akapata mtoto wa kiume Samuel. Haraka akampeleka kwa Bwana, akasema akutumikie. Sikiliza, Hana alipokaa pale hekaluni akiwatazama Hofni na Phineas, akaona hawana sifa zinazostahili kama makuhani wa Mungu. Akitazama na baba yao, Biblia inasema naye alikuwa amekaa. Sikiliza, kuhani hakupaswa kukaa, alipaswa kufanya huduma. Akimtazama Eli bado anamhukumu, badala ya amsaidie mama. Kama pasta umemwona mtu anaomba, kama pasta utaenda, mama, una shida gani? Niombe pamoja na wewe. Lakini huyu pasta anamwambia, we mama, utaacha lini mvinyo? Hayo yote ambayo Hana aliyaona kwa Hofni, kwa Phineas, halafu akayaona kwa Eli, akahuzunika moyoni mwake, akasema, Baba, ona hawa hawafanyi kazi yako njema, basi si mimi unipatie mtoto, na huyu mtoto wa kiume, kwa sababu kuwa kuhani alipaswa kuwa na sifa ya kiume, ili haje akutumikie hapa vyema. Mungu akasikia maombi, akampatia Hana hitaji la moyo wake. Sikiliza vizuri, Mungu hawezi kufanya jambo lolote hapa duniani bila kumuhusisha mwanadamu. Nimesemaje? Mungu hawezi kufanya jambo lolote hapa duniani bila kumuhusisha mwanadamu. Kwa nini? Mungu alishajifunga mwenyewe, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili akawe mtawala wa dunia. Sio ili nikatawale naye. Kutawala naye tutaiona baadaye kwenye Ufunuo. Ndio anaomba tena utawala na sisi.
Lakini mwanzoni alishasema mtawala mwenye mamlaka duniani ni mwanadamu. Kwa hiyo falme za kiroho, ziwe ni roho chafu, ziwe ni roho nzuri ya Mungu, haziwezi kufanya jambo lolote duniani pasipo mwanadamu. Na ndio maana hata mwanadamu akifa tunasikia pumzi ya Mungu inarudi kwa Mungu. Ndio maana shetani atatumia mwanadamu na Mungu atatumia mwanadamu. Na hivyo maombi ni nini sasa? Maombi ni kuyajua matatizo ya Mungu na kuyasuluhisha. Pastor, umesemaje? Watu wengi wanadhani maombi ni kujua matatizo yao. Maombi ni kujua nini kinapwaya kwenye ufalme wa mbinguni, alafu mimi nisaidie ufalme wa mbinguni duniani. Ndio unasema Mungu, sijaona kama una watu hapa, sijaona hapa Dodoma una watu, na mimi hujanipatia mtoto, naomba unipatie mtoto ili akawe mtu wako. Mungu, sijaona kama una matajiri, sijaona kabisa kama una matajiri, hebu nipatie pesa alafu mimi nikutumikie, nikufanyie kazi. Kwa hiyo maombi sio kutatua migogoro ya nafsi. Maombi ni kutatua migogoro ya Mungu. Ndio umeyajua mapenzi ya Mungu na kuyaomba. Nikwambie, Mungu anakutegemea sana. Sasa utayajuaje mapenzi ya Mungu? Ni kupitia matatizo unayoyaona. Haleluya. Kuna mtu anaomba Mungu ampatie uchumi. Mvua inanyesha, inanyesha ikatiki. Wengine wanaona ni tatizo. Kumbe hapo ndio unaweza ukauza miamvuli, ukalima. Ila kuna mwingine anakemea, Mungu toa mvua, toa mvua kwa jina la Yesu, uza makoti. Haleluya. Kila ambacho unakiona ni changamoto, ndani yake kina mapenzi ya Mungu. Hana aliyaona mapenzi ya Mungu akaomba ayafanye. Niko challenge kwenye jamii yako, kwenye familia yako, kwenye eneo lako, kazini kwako. Ni nini unaona ni tatizo, unatamani usaidie mbingu? Dondosha maombi. Mungu atakupa kwa ajili yake, sio tu kwa ajili yake. Hana alipewa na watoto wengine. Ndio maana Yakobo anasema hampokei kwa sababu mnaviomba kibinafsi. Mwanze kuviomba kwanza kwa mapenzi ya Bwana. Mgeuzwe nia yenu. Kile kile unachokiomba. Ulikuwa unaombea ndoa siku nyingi, ila ulikuwa unaombea tu uonekane umeolewa, umeoa. Anza kubadilisha. Mwambie Mungu, ninatamani ndoa, lakini hii ndoa ninatamani iwe ni ya ufalme wako, ili watu wakiona ndoa yetu wakutukuze wewe. Ulikuwa unatamani cheo, mwambie Mungu, mimi ninachukia kwa sababu hakuna watoto wako ambao wanakupenda kweli kweli, ambao wana nafasi, wana mamlaka, wana power. Mimi ninakuomba unifanye kuwa na cheo kwa ajili ya kufanya 1 2 3 4 kwa ajili yako. Mungu atakupatia kupitia matatizo ulionayo, kupitia matatizo unayoyaona, kuna mapenzi ya Mungu ndani yake. Changamkia fursa na kuyaomba. Siuandike maombi basi tuombe. Na wewe ambaye unatazama online, andika maombi yako pembeni ya karatasi yako, alafu tuombe. Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa Wewe Bwana wangu. Wazee wa kanisa walioko hapa, naomba tusogelee hayo maboksi. Wazee wa kanisa walioko hapa. Warumi 12 fungu la pili. Wala msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya nia yenu. Nia yenu ile ile, ila mgeuzwe upya. Mliomba kutanua kile kile mnachokiomba, badilisha nia, lakini ombea kile kile. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na yaliyo kamili. Mwanzoni niliwaambia tunaondoka na namba 7 na namba 3. Namba 7 ambayo inasema na yaliyo kamili ni kujua kabisa mapenzi ya Mungu katika ukamilifu wake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Namba 3, hata katikati ya uchungu, katikati ya maumivu, katikati ya kupungukiwa, pale ambapo kuna mapenzi ya Mungu ambayo yako magumu, nikwambie jambo, namba 3 inapofika mambo yanakamilika. Yesu alisema nitakufa. Ilikuwa ni njia ngumu. Kuna saa utapitia mambo yaliyo magumu, ila kuna siku ya tatu kuna ufufuo. Amen. Bwana akupatie neema. Kile ambacho unakiona hakiko hai, kimekufa, jua mapenzi yake kwa ukamilifu. Mwambie Mungu, nimeyajua mapenzi yako, fanya kwa utukufu mwingi. Mungu atubariki.